Lipa mtu alale na wewe. What is that nonsense?
Babe, si hivyo unafikiria.
Who has written those messages? Who? Day, four times a term.
Ni nini inaendelea kati yako na principal?
Twende. Leo utajua. Did you use protection?
Yeah.
Are you sure?
Are you willing to go for a test? Saizi.
Yes.
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets. Baba Brian, how are you? Karibu sana. Kaa hapo madam. Kaa hapo Baba Brian. Have a seat. Pole, acha nikue. Baba Brian, thank you for honoring my invitation. Wakati tuliongea naye kwenye simu, uliniambia utajaribu uone kama utafika hapa. Huyu unamjua?
Mm.
Mama Brian.
Yeah.
Your husband is here.
Karibu.
You told me that unataka kuongea naye
Ndio.
na ndio sababu nimemuita hapa. He told me that atajaribu aone kama atafika hapa. And the best thing is that he's here. Baba Brian, how is your state of mind?
Bad.
She told me that hakulala kwako. Ulimwambia that hutaki kukaa karibu na yeye.
Yeah. I would have done something bad.
You have children together. What is the way forward?
Umeongea na mamako na babako?
Bado.
Why?
Sijui nitawapigia niwaambie vipi.
Hmm?
Sikujua nitawapigia niwaambie vipi.
The truth.
Nilikuwa naomba tu tuongee. Ningeomba tu.
Juu ya nini? So go to your principal.
Baba, nilikuwa naomba tu nisamehe. Sikukusudia. Sikujua itafika hapo. Naomba tu nisamehe. Najua nilikuudhi. Najua nilikukwaza. Ila tu naomba unisamehe. Tu hata kama si kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto tu.
I have no problem with the children. Hata wanaweza kaa na mimi.
Samaritan, naomba tu niongeleshe Baba Brian.
Is this the reason you brought me here?
She told me that she wants you to have a conversation.
About what?
Remember, Baba Brian, you have children together. Right now, ule mtu ambaye anaumia sahi sio nyinyi, bali ni watoto ambao mko nao. Ama who is suffering right now is the children.
Even if you don't want her, then you can think on how you can raise your children.
They can stay with me.
Amesema maneno mingi sana Mama Brian. Abu explain to your husband why you went ahead and slept with the headmaster.
Baba Brian, sikukusudia, lakini kwa njia moja ama nyingine pia wewe ulisababisha. Manake wewe muda mwingi hauna muda na mimi. Umekuwa tu unadhamini masomo. Inafika muda hata na kuomba hela kidogo za matumizi yangu. Unajua tu niko na machama. Saa zingine nataka kuboost biashara yangu. Lakini hiyo hautilii maanani. Unaona tu kama ni watoto shule, hiyo unadhamini sana. Yaani unaidhamini sana kushinda hata bibi yako. Inafika mahali Baba Brian sikatai, ulinunulia mashini. Lakini unakumbuka kipindi kile hiyo mashini ilipoharibika? Nilikuimbia wimbo mara ngapi? Miezi 6 na bado hukujukumika.
Were you working for free?
Sikuwa na work for free. Lakini kama saa hii ni siku gani umesikia niko na event kama ya wedding, yes, ama ceremony yenye napata pesa mingi? Nimekuwa tu kazi iko chini. Kuna hata hao wenye nitengenezea bado wana deni hawajalipa bado. Hiyo miezi 6 hata hukujua nilikuwa nakodisha mashine Baba Brian. I was draining. Kifedha sikuwa na chochote. Ila wewe tu nikikwambia unaniambia masomo sijui ndo ya muhimu, sijui wewe ni kufikiria tu kazi, mambo na kazi. Ungetaka Baba Brian nifikirie nini surely? Najua nilikukosea, lakini haikuwa kupenda kwangu. Pia wewe Baba Brian ulisukuma.
Your machine.
Si juu ya mashini tu Baba Brian.
Nini?
Yaani mimi hata nikuombe tu hela kidogo, nataka tu kujinunulia nguo. Ah ah. Wewe tu unaona tu watoto. Unasahau kuwa mimi ni mke wako. Sasa Baba Brian, wakati mimi nakuomba hutaki kunipa, ulikuwa unatarajia mimi nitoe wapi?
Before that machine, kwa training, si ulifundishwa kutumia mkono?
Ila sasa kwa sasa hivi nani atakubali kushonewa mkono jameni?
Nini?
Sasa unaona yale mambo sasa.
Kuna there are small works you can do.
Sasa unaona au mambo kidogo ambayo sasa ati wewe tumia mkono, unaona? Ati wewe ukiambiwa ninunulie hili nguo, hili lina bei ghali.
So na,
So that's what led you to cheating. Wakati mtu hajanunuliwa kitu wanga anaenda kucheat. Baba Brian, have you neglected your wife to that level whereby haumpatii nafasi ya kuwa
Does she eat? Uko na nyumba? Watoto wanakula? What is your problem?
Lakini pia Baba Brian, si kuna mambo zingine ambazo zimepita kula, kulala na kunywa.
What is your problem?
Sikia sasa Samaritan, hiyo ndo mambo maisha. Yani Baba Brian ametaka tu nikae yale maisha ya kizamani, yale maisha ya wewe ukiamuka, ukikula, ukikunywa, ulale pale basi, hata utembee uchi, yeye hataki kujua, hataki kujua ati kuna nguo fashion imetokea. Amna.
So you want to behave like other women? Ulipata hii tabia wapi? Hmm? Ati fashion. You're a designer. What fashion? No, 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 no.
Hata kama niko designer Baba Brian, sikatai, lakini si material yanunuliwa.
Nini? So fashion ndio uende ulale na watu?
Ah ah.
Hiyo ndio fashion.
Baba Brian. Okay. Kidogo tu tuelewane tafadhali. Si kukuita ndio tuweze kugombana without a conclusion. Umelipa school fees double mara ngapi?
Bedouin from two, several times. But I have to check my records.
You pay 46,000 per term.
Yeah.
You've been paying school fees. Kwa records za shule zinaonyeshana ya kwamba au mtoto wako hajalipiwa school fees. Ni kweli?
Yeah.
Did you follow up kuweza kujua problem iko wapi?
That is why the other day you met us, I wanted to follow up personally because imekuwa ikinisumbua. I'm sorry, there are times I get, yes, I do get busy, but this time it became a bit too much. Yes, I understand the economy is bad na kuna vitu kwa shule they need, but now it was just too much. That's what I was going to ask. Instead of all the time mtoto anafukuzwa shule, give me the right amount, nimalizane nayo. You know, you forget about that.
Mama Brian,
Yeah.
are there other women who are in this wenye wana principal analala nao? Because it seems it's a business.
But, ama ni chama.
Mi sijui.
Hmm?
I'm not sure about it.
Where were you doing it? At? Mlikuwa mnaifanyia wapi?
Don't say in my house.
Where?
The staff quarters.
You know, my friend, I did something yesterday. Nilichapa kidogo, lakini si kidogo. I went back, while walking back to the house, I started just screaming. So you can hear my voice. Ni nini? As in, vile unaniambia ati sikupatii muda, sikupatie hela, sijui fashion. I don't understand.
But Baba Brian, naomba tu nisamehe. Haitajirudia tena.
Nitajuaje?
Hii haitajirudia tena.
Nitaweka tracker kwako.
Tu naomba tu msamaha.
I'll put a tracker on you. Only kuambia you just become a housewife. I know that's impossible with you.
I promise to change. I promise. Hiyo sitarudia tena.
To be honest, yes, we're taught to forgive several times. But as per traditions, you need to tell your parents.
You hear me? We sit down, we talk.
If her parents gets to know about this, will you forgive her? You've stayed together for 21 years. You have four children. People have called me. Watu wamenipigia, wamenitext. Samaritan, make sure hiyo boma imerudi pamoja. Saizi mi nakaa ni kama mi ndio Farao. Mimi ndio nimeshikilia. I'm not the one with the authority on what to do. It is your marriage, sir. Baba Brian, this is your marriage. Mimi nimeshikilia misumari mimi mwenyewe. Wananiambia make sure that hii ndoa imerudi pamoja. She's hurting.
Hata mimi. I'm not a stone.
Where are we going to where are you, what are we going to do about the children? Yes, wewe unasema utakaa na wao.
I can.
Imagine a form 3 year old child, huyo ni mtu mkubwa, huyo ni mtu mzima.
Yeah.
Si ataishi kulaani, kunilaani akisema ni mimi nilijaribu ndoa yake.
You not know that. Unless mama can chafue roho. Where's mom? Ah, tulikosana tu. For anything to go forward, call your parents. Go to their place. Mupange. When I can come. Na sitakuja peke yangu. You hear me?
Yeah.
Did you talk to the principal?
Boss,
Just asking.
If I talk to him, do you think I would be here?
I don't think so.
Thank you.
So are you waiting to hold this ikae tu kwa roho yako ikikuumiza? Because maybe the other parents who are going through the same thing. I wanted to expose the school, nikaona kutakuwa na stigma mingi sana kwa sababu kuna watoto wengi sana, naweza haribu, naweza shtakiwa, of which I have a license of what I'm doing. But is exposing the school a solution?
Why not? Okay, I'm even scared to ask. Did you use protection?
Yeah.
Are you sure?
Are you willing to go for a test? Saizi.
Yes.
And if it's bad news? Did you think about that?
Yes, I do.
Did you? No, my friend. Expose.
Expose the school.
The headmaster.
Expose the school or the headmaster?
Or unless you sleep with other teachers also. Ni headmaster peke yake.
Yeah.
Are you sure? Uko na hakika?
You said the bazaar knew about Yeah, the bazaar knew about the, ulisema bazaar alikuwa anajua nini?
Baza tena.
Basa tu ni kuambiwa na principal aandikie mtoto fees balance.
So the bazaar, does the bazaar know, does the bazaar knows about the you sleeping with the headmaster?
No.
What about the teachers? Wanajua that you're in a relationship with the headmaster?
No.
What about your friends, women, other women?
Hapana.
Do you go to the same church? Are you guys religious?
I'm a Christian. Anglican. She goes to...
You go to which church? You don't go to the same church?
No.
Bro Brian, I know your heart, but there is children ahead of you. This is a very sensitive matter that needs a lot of thinking, that needs a lot of healing and a sober mind before you make any decision. Let us not think out of, let us not do things according to how we are feeling. Mi sikuambii umwache na pia sikuambii murudiane. It's up to you to make a decision of what you want. She said that she's remorseful, but I don't know whether those words are just words. Umesema that huwezi mfungia kwa nyumba.
I cannot. That will be more problems because she's industrious.
I don't know whether she's...
Anapenda kazi ya mkono yake.
But you also made a mistake.
How?
Myself, I'm a double-edged sword. Eh? I cut in both sides. She needed money, but you value education of your children more than anything else. Is it true? Or ulisingiziwa?
Me taking care of my kids. Nataka watoto wangu to have a better life than I had when I was young. So I want to give them every opportunity. Every. They shouldn't struggle. Vile nini? Struggle. So forgive me niki concentrate kwa watoto. And if people judge me wrongly, that's their problem. If there are other things, kama kuna vitu zingine nimefanya makosa, kama, because I don't say anything. Call your parents, organize now, we sit down.
You want the best for your children.
Yeah.
What about your wife? You married her. You've been together for 21 years. And now she claims that you don't even give her money. You said that akona nyumba, akona chakula, and ulimnunulia mashine. Let's try to be fair. Why don't you balance your wife and your children?
The same good life you're giving to your children, why don't you give it to your husband, to your wife, I mean?
Unataka nini?
Kwa saa hii tu kitu naomba tu ni unisamee.
No, apart from that.
Turudi kama kitambo.
Apart from that.
Ni tu kitu ningeomba unichukulie tu kama bibi yako, unipende tu kama venye unapenda watoto wako, na tuishi ile maisha ambayo tulikuwa tunaishi ya kwanza, hata kabla tupate hao watoto. Ulikuwa unanionyesha upendo, upendo mwingi, lakini watoto walipokuja ikapungua. Hakuna kitu nilikuwa nakuomba kipindi kile unaninyima. Hiyo tu ndio ombi yangu, irudi tu kama pale tulipoanzia.
Is she asking for too much?
When are you going to call your parents? So that in case turudiane, ufanye makosa tena, they are aware. So utapiga siku gani?
Nitawapigia tu leo tushatoka hapa.
By the way, ulilala wapi?
Nilienda kulala kwa Mama Karen.
Wapigia, we talk from there.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.